Jeshi la polisi wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro linamsaka mtuhumiwa wa mauaji ya mgambo mjini hapo katika kata ya Pasua anayefahamika kwa jina maarufu kama Farijala aliyeuawa na kisha mwili wake kutelekezwa shule ya msingi Mandela.
Sabiti Lema maarufu kwa jina la Bukadoso, asubuhi ya saa 12:30 nimepokea taarifa kutoka kwa dereva bajaji ambao alitukuta mitaa Mwisho Haisi, ambao ni sehemu yetu ambayo tunafanyia shughuli zetu za bajaji. Alifikisha taarifa akasema, nimepita mitaa Mandela nikakuta kuna mtu amelala, ila nahisi kama amepigwa na kuuawa kwa sababu nimemchunguza nikamgundua ni Farijala. Kwa kweli nilishtuka kwa sababu kwanza ni classmate wangu, marehemu ni classmate wangu na ninamfahamu vizuri. Niliamuru bajaji kwa sababu ni kiongozi wa bajaji. Nilimwamrisha dereva mmoja wa bajaji twende eneo la tukio. Baada ya kufika hapa tulikuta kweli mwili wa marehemu na tukamkagua, tukajiridhisha kwamba kweli ni marehemu Farijala. Basi dereva wangu yule alivua sweta lake ambao kwa sasa liko pale kwa marehemu, alimfunika sehemu za kichwa, na tulisogea pembeni tukaona kuna eneo ambalo alipigwa kwa muda mrefu. Lakini baadaye walijitokeza majirani wakasema tulisikia kelele za muda mrefu kwamba msiniue, msiniue, mimi sio mwizi. Lakini majirani wale hakuna aloweza kutoa msaada kwa usiku huo. Nilichukua hatua mimi kama kiongozi wa bajaji na
Naitwa Zena Kidashari, ni mkazi wa kata ya Pasua Kilimani. Marehemu namfahamu, ni kaka yangu, ni mtu mzuri, anafanya kazi zake, ni mgambo kata na ni katibu wa bajaji, anajishughulisha shughuli zake, ni mmoja wa familia yetu, hana ubaya na mtu yoyote yule. Taarifa mimi nilizipata nikiwa kitandani. Kwa kweli mimi nimeumia sana, kwa sababu hata jana nilikuwa naye kwenye grocery yangu. Kwa ni mtu ninayemfahamu sana kuliko kitu kingine chochote kile. Ni ndugu yangu, ni kama kaka yangu. Msiba si wa familia yake, huu msiba ni familia wanapasua wote. Kwa kweli tumeumia sana, tumeumia sana.
Kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Bambuzi manispaa ya Moshi. Leo majira ya saa 12 saa 1 kasoro nimepigiwa simu na wananchi wa mtaa wa Relini na kata Bambuzi kwamba kuna mtu aliyodhaniwa kwamba ni mwanamume ameuawa kikatili katika maeneo ya shule ya msingi Mandela. Bila kuchelewa nilifika hapa eneo la tukio nikagundua na kukuta kwamba aliyofariki au kuuawa anaitwa Cortex au Farijala. Kwa hiyo baada ya kuona nimegundua kwamba kifo hichi ni kifo cha kuuawa, kwa sababu ukiangalia scene of the crime, eneo la tukio, kunaonekana kuna damu nyingi, lakini kuna vurugu zilizotokea katika maeneo hayo pamoja na body injury, kwa maana mtu ameumia sehemu za kichwa, sehemu za mwili na sehemu nyingine, ambayo chanzo kinachoonekana ni kuuawa. Kwa mimi kama diwani ninajua jeshi la polisi nimelipigia simu na wamesema wanafika eneo la tukio, lakini naliomba likubwa ni wananchi wenzangu waendelee kutoa taarifa za jinsi gani huyu mtu ameuawa, kwa sababu jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, lakini haliwezi kujua bila kupewa taarifa na wananchi wengine. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu wanaojua jambo hili walifikisha kwa jeshi la polisi na vyombo vingine ili hatua zichukuliwe.
Kamanda wa polisi Kalokola amewataka wananchi kushirikiana na jeshi la polisi ili kufanikisha zoezi la kukamata mtuhumiwa huyo.
Naamini haitachukua muda, tutakuwa tumeshamkamata. Kufuatana na vyanzo tulivyo navyo na utaalamu wetu tulionao, huyu mtu hatachukua muda. Kama mtaamua kuonyesha ushirikiano, atakamatwa haraka iwezekanavyo, kama alivyokuwa amekamatwa. Kwa hiyo tunachoomba tu hapa, kupata taarifa tu yoyote ile, tupe taarifa kwa njia ya simu. Kama hamna namba yangu ya simu, nitawapa. Sasa hatutaki sihitaji kwamba nitajie wewe ni nani, sasa unitajie, kama nilivyosema, usimuonee mtu, usiwe na chuki na mtu ukaamua kumtaja kwa sababu una chuki naye. Hapana, hata Mungu hapendi. Tajie mtu ambaye amefanya hivi. Kilea tu vitendo hivi leo kimempata huyu, kesho hutajua kitampata nani. Muovu ni muovu tu. Especially mtu kama ameshaanza kupoteza damu ya mtu tu hapa, hata ya kwako sidhani kama ya iko salama. Hata kama ni mtoto wako, hata kama ni ani yako, hebu ripoti.
Hata katika familia yako wanaweza kuleta nini? Shida.
Gladness Koero, SQF TV.